Naam, shalom shalom. Uko katika chaneli ya Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri mkuu wa mambo ya taifa na mataifa kutoka Tanzania, na ninakukumbusha tu kati ya unabii ambao umetabiriwa kuanzia Januari 5, ambapo habari za Trump kwamba atakuwa hatarini, lakini kuja kwenye unabii wa mwezi huu ambao ulitoka hapa tarehe 2 Aprili, unaona hiyo tarehe 2 Aprili juu ya Trump kunusulika kufa yametimia kikamilifu. Unaweza ukaona kwa muda huu mfupi hapa nini kilitokea na kile ambacho kimejiri katika uhalisia wa mitandao. Hebu tazama. Zingatia sana tarehe kwa sababu uongo wa manabii huwa hawaonyeshi alitabiri lini.
Kama uliona zile video pale, tunatabiri siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo usiku likatokea hilo usiku wa manane.
Hii inaonyesha wazi, hii hapa 2026 Aprili 2, 2026.
Unaweza ukaona kwamba si mimi nawezaje kuona mambo ya Irani kule, kwamba Uirani kwamba kutatokea hili bila shaka basi haya ndiyo yatakayotokea mwezi wa 4 26 hapa Tanzania na mataifa mengine katika majira haya 6 katika mwezi ule wa 4 itakuwa majira ya 6 kwa 5, na yale ya kiulimwengu ni majira
Tazama ambacho nabii wa Bwana nilikisema, ujifunze. Haya ndiyo yatakayotokea. Aha. Aha. Mapema kama hivi kwamba Trump atapitia jambo hili kuanzia ile mwezi wa kwanza. Angalia, hii ni mara ya pili nimesema, lakini unabii wa mwaka ulishamulika na kujua nini kinatokea. Huyo ndio nabii wa ishara Tanzania. Angalia kilichotokea kwenye unabii wa mwaka kumtaja Trump katika mambo hayo hayo. Ukiangalia vizuri kichwa cha habari unabii wa mwaka ule ambao niliutoa miezi mitatu iliyopita hapo, angalia 3 months ago, hiyo hapo. Unaona hapo nimeandikaje? Hapa angalia 2026 hapo chini ya hiyo namba ya simu, Trump in trouble. Unaona eh? Na Putin in trouble. Sasa la Trump ni hilo hapo. Sasa sikia nilichokisema kwa ajili ya Trump.
mgawanyiko USA itamkabili huyu Trump,
Januari 5 hiyo.
yaani kama mapigano, kama si mapigano, nchi itatoka ya, kuna yani mgawanyiko kwenye ile taifa. Kuna jambo litasababisha Marekani iwe na mgawanyiko, alafu kutatokea msiba wa ghafla utakayohusu either kundi la watu kule Marekani ama mtu maarufu. Kuna tukio la ghafla pale USA mwaka huu, yani Marekani mwaka huu, la ghafla la kifo.
Kuna mgawanyiko pia, umesikia hapo?
Sasa hilo nililoliona inaweza ikamhusu mtu anayejulikana. So USA they will face division this year, division of society.
USA itakutana na mgawanyiko mwaka huu.
Something will happen which will cause people of United States of America to be divided in two groups, fighting against something which is going on to their country.
Kuna jambo litatokea litawagawanya hao watu. Jambo hilo ni kwamba ni ile vita, nafikiri mliona ni vita ile iliyotokea mwezi wa 3. Ni ile vita mwezi wa 3 ikatokea baada ya unabii huo ilitokea.
So, Donald Trump, you are going to face difficult this year.
Na kweli waandamanaji waliandamana.
But good news is that this man of God has two options. This Donald Trump, he has a winning and also he has the losing his position.
Trump ana mambo mawili. Ana ushindi,
There is a losing spirit and a winning spirit at the same time.
anaweza kapoteza nafasi yake au akashinda. Nataka kupiga.
Yani ana nafasi ya kushinda hiyo hali, anaweza akashinda.
Ndiyo.
Yani, na akishindwa ujue ameuawa.
Akishindwa tu kujitetea nafasi yake anauawa.
Yani inasoma namba 3. Mawili tu.
Nasikia hayo mambo?
Ana nafasi ya, kuna mapambano yatamkuta Trump ambayo yatamsababisha nchi yake ingie kwenye mgogoro wa uongozi na nchi itagawanyika.
Trump Sawa, ni ile vita ilitokea.
Alafu yeye anaonekana aidha anapoteza nafasi yake au ndio atakuwa anaishinda kuitetea nafasi yake.
Ana mawili, aidha anapoteza nafasi yake au anashindania nafasi yake kuitetea.
Yaani kuna jambo litamfanya aidha apoteze ama ashinde. Sasa najua sio uchaguzi mwaka huu Marekani.
Umeona?
Sio uchaguzi, sio uchaguzi.
Umeona haya mambo ya kinabii?
Maana yake kuna, yani inaonekana kwamba kuna hatari kwenye maisha yake yeye mwenyewe.
Kuna hatari kwenye kuanzia Januari 5, ambapo habari za Trump kwamba atakuwa hatarini, lakini kuja kwenye unabii wa mwezi huu ambao ulitoka hapa tarehe 2 Aprili, unaona hiyo tarehe 2 Aprili juu ya Trump kunusulika kufa yametimia kikamilifu. Unaweza ukaona kwa muda huu mfupi hapa nini kilitokea na kile ambacho kimejiri katika uhalisia wa
Sana kwenye mataifa ya Afrika.
Sawa, hapo naamini tumepata.
Twende USA sasa,
Sasa kwenye mataifa mengine, na kabla hatujaenda kwenye habari sasa za ulimwengu kwa ujumla kiutamaduni.
mataifa mengine.
Yeah.
Okay, mataifa mengine kama mataifa makubwa makubwa haya, lakini moja kwa moja USA, Donald Trump, unabii uliousikia pale umeona tayari nilishatabiri na yametokea hayo, umeona kwenye hiyo video ya ushuhuda tayari.
USA.
Ye mwezi wa nne sasa ndio anaingia kwenye hatari ya kifo kabisa Donald Trump, yani anawindwa kufa, anawindwa kuuawa.
Donald Trump.
Sisemi anakufa, ila akizubaa tu anauawa.
Wakizubaa Donald Trump anakufa.
Kwa hiyo anawindwa kufa mwezi huo, na anawindwa kufa kwa kupitia nini? Kwa sababu ni
Kwa kupitia nini?
8
Anawindwa kufa kwa kupitia nini?
stroke 7 kufa tu, yani akusemi silaha, majeruhi hivi, yani kuna yani kufa tu, nasoma tu kufa tu, kwamba lolote linaweza likatumika, kwa sababu haisomi majeraha, inasoma tu kwamba yani kama kufa tu, kama kufa tu na watu kukusanyika.
Kufa tu kwa njia yoyote, kwa tukio lolote lile, lolote linaweza kutumika. Kufa tu, hatari ya kufa tu,
Sasa unaona, na watu kukusanyika. Sasa unaona, sasa hiyo watu kukusanyika manake
watu kukusanyika. Kifo cha Donald Trump kinaweza kikatokea ama kukosokoso kufa, yani atakuwa katika hatari ya kufa na kuna kusanyiko linaonekana hapo. Nadhani wote mnajua kwamba alitaka kuuawa akiwa katika kusanyiko kwenye sherehe, sijui ni sherehe, ni kikao kile. Unaweza ukaona hapa kwenye hii video. Unaona ekaeka hizo
Kusikika kwenye ukumbi ambapo walikuwa wanahudhuria hafla moja jijini Washington. Wengine wa serikali walikimbizwa katika eneo. Rais.
pale kwenye unabii kwamba kunaonekana kutakuwa na makusanyiko katika hatari hiyo ya kifo chake. Sasa walikuwa katika hafla ya chakula, ndipo jamaa akaingia kutaka kufanya mauaji na amenusurika kama nilivyotabiri. Ikiwa unahitaji kujua maisha yako kiuhakika kama jinsi ambavyo Mungu anafunua kwenye madhabahu hii inayotembea na iliyo hai, basi utajua kila kinachoendelea kwenye shida unayopitia, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye shughuli zako, kwenye uchumi wako, hata katika labda kesi yako, ama katika masuala yako ya mafanikio ama kazini. Unataka ujue kinachoendelea, kinacholeta shida na ujui. Hii ndio madhabahu pekee unaweza ukaitumia. Wenzako wameshashtuka siku nyingi sana wanatumia 0715645150 ndio namba pekee ambayo unaweza ukaitumia kuweza kunipata na kupata maelekezo, kisha ukapata muda wa kusikiliza ufunuo wa maisha yako na kujihami ama kuepuka mateso unayopitia. Naam, kama jinsi ulivyoona ya kwamba kila kilichotabiriwa kimeweza kutokea kama ushuhuda kwa utukufu wa Mungu aliyenituma kunena hayo kwa ajili ya taifa la USA. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nami ninaondoka hewani nikikuachia tafakari na kuweza kuona ukuu wa Mungu. Bye.